Karibu tena katika meza yetu ya habari ambapo muda huu mezani tunayo habari kumhusu OCCID aliyefahamika kwa jina la Christopher Bageni ambaye alikuwa mkuu wa upelelezi wilaya ya Kinondoni. Alihukumiwa kunyongwa hadi kufa baada ya kuhusishwa kwenye mauaji ya wafanyabiashara wa madini kutoka Mahenge mkoani Morogoro. Mauaji hayo yalifanyika tarehe 14 Januari 2006 kwenye msitu wa Pande. Stori ya OCCD kwa hivi karibuni inatikisa kwenye mtandao wa kijamii kulingana na namna ambavyo stori na matukio ya OCCD Christopher Bageni ilivyokuwa. Bwana huyu inasemekana alijihusisha na mauaji ya wafanyabiashara wa madini watatu na stori hii ya mwaka 2006. Stori hii inatikisa sana kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona ni vyema zaidi tuweze kukuandalia makala kuhusiana na stori ya Christopher Bageni ili mfuatiliaji wetu uweze kufahamu kwa upana zaidi. Kwanza utapata kujua mtiririko mzima wa stori kumhusu OCCD huyo, ujue kwa jinsi gani Bageni alivyojihusisha na mauaji ya wafanyabiashara watatu na dereva taksi mmoja. Pia ujue wafanyabiashara hao walikuwa ni watu wa aina gani, lakini ujue kwa nini Bageni alifanya mauaji kwa watu hao na alihukumiwa japo alikuwa na cheo cha OCCD na hukumu yake kunyongwa hadi kufa, na kwa nini mahakama iligoma kutoa rufaa. Kwa hayo yote na mengine mengi utayapata kwenye stori hii, ninaamini utaweza kujifunza zaidi. Sasa tuanze moja kwa moja mwanzo kabisa mwa stori hii, jinsi ilivyokuwa, jinsi Bageni alivyoingia mtegoni mpaka kufikia kukamatwa kwake na kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa na rufaa yake kukataliwa. Wakati Bageni akihukumiwa kitanzi, aliyekuwa mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Dar es Salaam RCO, kamishna msaidizi wa polisi ACP Abdallah Zombi na maafisa wengine wawili wa polisi Ahmed Makele na Rajab Bakari wameachiwa huru baada ya mahakama kuwaona hawana hatia. Kesi ya kuua wafanyabiashara hao watatu na dereva taksi wa Manzese jijini Dar es Salaam. Tukio hilo la mauaji lilitokea Januari 14, 2006. Itakumbuka kwamba OCCID Christopher Bageni alifungua rufaa yake na kukataliwa. Matumaini ya kukata rufaa yamefifia baada ya mahakama ya rufani kutupilia mbali maombi hayo yaliyowakilishwa na wakili wa aliyekuwa mkuu wa upelelezi wilaya ya Kinondoni Christopher Bageni. Bageni aliomba mahakama iridhiwe kumfutia adhabu ya kunyongwa kwa kosa la mauaji ya wafanyabiashara watatu wa madini kutoka Mahenge, Morogoro. Uamuzi huu wa mahakama umehitimisha kesi hii iliyodumu kwa miaka 13 tangu washtakiwa walipopandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza mwaka 2006. Tangu wakati huo washtakiwa walikuwa wakipungua katika kila hatua ya kesi hadi kubaki ndugu Christopher Bageni pekee. Washtakiwa wengine waliowahi kujumuishwa katika kesi hii kabla ya kuachiwa huru ni aliyekuwa mkuu wa upelelezi mkoa wa Dar es Salaam RCO, kamishna msaidizi wa polisi ACP Abdallah Zombi na aliyekuwa mkuu wa upelelezi wa kituo cha polisi Urafiki, mratibu msaidizi wa polisi ASP Ahmed Makele na askari wa kituo cha polisi ya Oysterbay Rajabu Bakari, kwamba inatupiliwa mbali maombi yake ya mapitio. Kadhalika inasema imeangalia mwenendo mzima wa kesi yake, lakini haijaona kitu kipya katika hoja za mapito zilizowasilishwa na mlalamikaji na kwamba itimiza majukumu yake kama mahakama ya kwanza ya rufani. Uamuzi huo ulisomwa na naibu msajili mwandamizi Elizabeth Mkwizu baada ya maombi hayo kusikilizwa na jopo la majaji watatu kiongozwa na Jaji Stella Mugasha, Ferdinand Mwambali na Rehema Kerefu. Hukumu hiyo inaonekana na kesi ya msingi ya wafanyabiashara wanne wa madini kutoka Mahenge, Morogoro, waliodaiwa kuuawa na polisi ambaye ni Sabinus Chingumbi maarufu Jongo na ndugu yake Ephraim Chingumbi, Matias Lunkombe na dereva taksi mkazi wa Manzese, Dar es Salaam, Juma Ndugu. Msajili alisema mahakama ya kwanza ya rufani ina wajibu wa kuangalia kilichotokea katika ushahidi ili iweze kutimiza majukumu yake ya utoaji haki. Alisema wakati hukumu iliyotolewa dhidi ya mshtakiwa, mahakama hiyo haikufanya kosa la kuathiri haki ya mshtakiwa kwa kuzingatia mambo mawili. Moja, mahakama ilipomtia hatiani ilizingatia ushahidi uliotolewa na mshtakiwa mwenzake Rajab Bakari ambaye alishuhudia tukio la mauaji hayo. Pili, katika msitu wa Pande mshtakiwa ndiye alikuwa ofisa wa juu kuliko wote.
Ingawa Rajabu Bakari hakusikia akitoa amri ya kufanya mauaji, lakini kwa mujibu wa jeshi la polisi, ofisa wa juu ndiye mwenye mamlaka kutoa amri. Jopo la majaji limeridhika na ushahidi huo na kwamba uliunga mkono kwa namna nyingi na Bageni, ikiwamo mwenendo wake baada ya tukio hilo. Msajili aliendelea kusema kuwa Bageni alidanganya kwa viongozi wake kwamba kulikuwa na majibishano ya risasi kati ya wafanyabiashara na polisi eneo la Sinza jijini Dar es Salaam, huku akijua si kweli. Hata hivyo, ushahidi wa jamhuri unaeleza hapakuwa na majibizano ya risasi siku ya tukio. Pia Bageni aliamuru askari kwenda kupiga risasi baharini na kuonesha maganda 9 kwa viongozi wake huku akijua si kweli. Mahakama hii imeona kwamba Bageni ameshindwa kuishawishi mahakama kwamba ilikosea kumtia hatiani. Hatuna namna zaidi ya kumtupilia mbali maombi yake, alisema msajili Mkwizu akinukuu jopo lililosikilizwa maombi hayo. Upande wa mlalamikiwa DPP ukiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Komanya ulidai kuwa mlalamikaji hana sababu za msingi za kutengua uamuzi uliomtia hatiani na pia sababu iliyowafanya washtakiwa hao kuwaua wafanyabiashara hao. Washtakiwa hao walidaiwa kuwaua kwa makusudi wachimba madini watatu kutoka Mahenge wilaya ya Ulanga huko mkoani Morogoro. Maamuzi ya leo ni ya mwisho katika mwenendo wa kesi yake. Hana pengine pa kukata rufaa, pa kukimbilia wala pa kupinga. Mahakama imeamua anyongwe hadi afe. Jaji Stella Mugasha amegonga nyundo. Hawezi kukata rufaa tena kwa sababu hukumu ya leo ni review ya hukumu iliyotolewa na mahakama hiyo Septemba 16, 2016, ambapo alihukumiwa kunyongwa hadi kufa na jopo la majaji watatu akiongozwa na Jaji Bernard Luanda. Hakuna mahakama kujadili tena shauri lake, labda rais ampe msamaha. Kwa wasiokumbuka, Bageni alikuwa mkuu wa upelelezi wilaya ya Kinondoni mwaka 2006. Yeye na wenzie wakiongozwa na aliyekuwa kaimu RPC Dar es Salaam Abdallah Zombi walituhumiwa kupanga njama za kuwaua wafanyabiashara watatu wa Morogoro. Zombi anadaiwa ndiye aliongoza wenzie kwenye mpango huo baada ya kujulishwa kuwa wana madini na fedha kiasi cha milioni 200. Kesho yake Zombi akaita media na kusema wamewaua majambazi waliokuwa wanarushiana risasi na polisi. Rais Kikwete akaunda tume ya Jaji Kipenga kuchunguza, ikabainika hawakuwa majambazi. Kilichouma zaidi walikuwa ndugu wa familia moja, mama mmoja alipoteza wanae watatu, watoto wa familia nne wakapoteza baba zao na wake wanne wakawa wajane kwa tamaa za polisi. Hii iwe fundisho kwa wote wanaotumia kufanya maovu leo, kuteka, kuua na kupoteza watu. Ipo siku utajikuta peke yako, anayekutuma hakuwepo. Utasimama wewe mwenyewe kutoa hesabu ya maovu yako, kama si hapa duniani basi hata mbinguni. Lakini ipo siku utalipa. Kama ambavyo wema ni mbegu na mabaya pia ni mbegu, humea, hukomaa na ni lazima ivunwe. Pia wakili msomi Boniface Mwabukusi ameeleza kwa wazi juu ya kesi hiyo ukweli kuhusu kunyongwa kwa Christopher Bageni. Katika taifa letu kuna marufuku ya muda juu ya adhabu ya kifo, ikimaanisha kuwa ingawa mahakama bado zinatoa hukumu ya kifo, utekelezaji wa adhabu hiyo umesitishwa kwa miongo kadhaa. Mara ya mwisho Tanzania kutekeleza adhabu ya kifo ilikuwa mwaka 1994. Tangu wakati huo marais waliopita hawajasaini maagizo ya kunyonga, hali inayosababisha kusitishwa kwa utekelezaji wa adhabu hiyo. Mambo muhimu kuhusu zuio la muda la adhabu ya kifo Tanzania. Ya kwanza ni uhalali wa kisheria. Adhabu ya kifo bado ni halali kisheria nchini Tanzania, hasa kwa makosa kama mauaji na uhaini. Pili, ridhaa ya rais. Utekelezaji wa adhabu ya kifo unahitaji ridhaa ya rais na hakuna rais aliyesaini amri ya kunyonga tangu mwaka 1994. Hivyo ni moja ya adhabu ambazo hazitekelezi na ni muhimu ziondolewe. Tatu ni shinikizo la kimataifa. Tanzania imekuwa ikikabiliwa na shinikizo la kutoka kwa mashirika ya haki za binadamu na Tume ya Afrika ya Haki za Binadamu na watu kutaka ifutwe rasmi adhabu ya kifo au kwenda marufuku rasmi.
Serikali imeendelea kusisitiza umuhimu wa adhabu hiyo, kwani kuna vitendo na makosa ambayo adhabu hii ikifutwa inaweza ikawa hatari zaidi jamii na madhara yasiyomithilika. Nne, mjadala wa umma na kisheria. Kumekuwa na mjadala miongoni mwa wanasheria wa utetezi wa haki za binadamu kuhusu iwapo Tanzania inapaswa kufuta rasmi adhabu ya kifo au kuendelea na hali hiyo. Ingawa marufuku hiyo ya muda inazuia kunyongwa kwa wafungwa, bado watu waliopo kwenye hukumu ya kifo wanabaki gerezani kwa maisha yao yote, jambo linaloibua wasiwasi wa kisheria na haki za binadamu kuhusu kufungwa kwa muda usiojulikana bila suluhisho la wazi. Hivyo kwa msingi huu ni sahihi kusema Christopher Bageni amefungwa kwa muda usiojulikana, wakili huyo aliandika kwenye ukurasa wake wa X ujulikanao Twitter. Na mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, mpaka kufikia hapa nimefikia tamati ya makala hii. Asante kwa kunifuatilia mwanzo hadi mwisho. Asante na kwaheri.